Hodi.
Nani wanabisha kama huku ni kwake?
Habari ya kijana.
Mzuri mzuri.
Naitwa Baba Kimotho.
Eh,
Nimetoka Elbagon. Tunaweza ongea kidogo?
tunaongea kuhusu nini?
Hata kijana tafadhali naomba tu unisikize tafadhali. Unasikia kwenye nimetoka mbali?
Sasa unajua kutoka kwako mbali si shughuli yangu.
Tafadhali tu unisikize kijana.
Eh,
Kufika hapa nimekuja na siku 3. Hata nimekuwa nikilala kwa vibanda.
aha.
Sijakuja hapa juu ya kutafuta.
Kwani una wazazi?
Wazazi wako lakini saa hata mimi ni mzazi. Niko na familia inanitegemea. Unaona saa umri yangu siwezi tegemea wazazi wangu bado.
Eh, na shida yako juu unataka bado kwenda shughuli nyingine?
Shida yangu ni venye kazi imekuwa. Kwenye nilikuwa nafanya kazi, nilikuwa nafanya kwa greenhouse.
Eh, mhm.
Sasa huko kwa greenhouse kuna nini wamepanda nyanya huko ndani, unaona?
Eh, aha. So wewe kazi yako ilikuwa kula nyanya ya wenyewe.
Sasa mimi si kupenda ni njaa. Sasa tajiri manager alinipata nikikula nyanya saa 9, unaona? Na ni njaa, nilikuwa njaa, unaona?
Aha. Eh,
Kukula nyanya ndio ilifanya nikafutwa kazi.
aha.
Sasa mimi nimekuwa nikizunguka nikitafuta kazi. Ndio hata nimekuja nikibishaga kwa milango za watu nione kama nitapata kazi.
Sasa unataka kuniambia nikikupea kazi utakula nyanya yangu?
Tafadhali tu naomba. Hapana, hiyo kutoka nifutwe juu ya kukula nyanya, nilisema sitai kula kitu ya mtu tena. Unajua hata maandiko inasema heri hata upee mtu samaki, uoneshe mtu kuvua samaki kuliko umpee samaki.
Eh. Sasa unajua naweza kufunza hata kuwinda ukuja uwinde mahali huwa nataka.
Kijana tu tafadhali naomba tu unisikize hata ukiniambia niko njaa aki, nimekuja miguu kutoka Elbagon tafadhali.
Sasa shida sikatai ni hivyo. Mimi ni bachelor, kazi yenye iko huku labda ya kufua juu sina bibi.
Naomba kijana tu una kazi ingine tafadhali, umeona tu nipe kazi ya kufua kweli.
Labda tu ufue nguo juu huku sina bibi, sina kazi ingine.
Sasa bibi, sasa mimi ndo ya. Naweza ona hizo nguo kweli?
Na kama utaweza kufanya, ngoja kwanza, na ulipata grade gani?
Grade gani wapi?
High school.
Usikie hata si high school hata nili wazazi, usikie wazazi wangu hata ni mimi hata nilikatalia form 2. Term 1. Ni pesa. Mimi nimetoka background nyingine chafu sana wewe.
Sasa unajua bado hata siku hizi kufua nguo tunaangalia grade.
Lakini form 2 nitashindwa kweli kufua nguo kweli?
Na kama utafua ing'are.
Heri tu tafadhali nitafua ing'are. Tafadhali nakuomba tu nisikize tu tafadhali.
Uje uone hizo nguo. Usijali venye kuko huku ni nyumbani. Karibu.
Hata sijali kwenye nimetoka.
Si unatafuta kazi? Na hizi nguo.
Ati hujafua wiki 3 ulikuwa naoma. Na si naona iko na kamasi. Lakini kijana hata kweli hata suruali zako za ndani nitafua kweli kijana. Kwani
Na hizo nguo. Si unatafuta kazi?
Yenyewe kuuliza kazi ni kufanya lakini kazi zingine. Kijana, hizi nguo zote ni zako kijana na uko peke yako.
Yes, nakwambia mimi ni bacha ya maneno ya kufua na kuna viatu bado hapa. Sasa kama unataka kazi, kuna hizo boxer ziko hapo ndani nimetumia, nitakutolea bado. Unaona aje utawezana na kazi kijana mzee?
Mpaka hizi nguo kijana nafua.
Mpaka hizi tu bado. Hizi zote ni zako hizi. Lazima ufue.
Na kwani huku umefua nguo mwaka moja?
Ah, huku sifuagi nguo.
Nguo pick up moja. Sasa mpaka hizi kofia.
Hizi zote hizi.
Ya. Mpaka hizi viatu zote. Mpaka za white.
Na kuna zingine hapa ndani nitakutolea bado.
Hizi nitang'arisha. Mwathani Yesu Ngai.
Ndio hizo.
Hujamaliza kutoa?
Ah, bado.
Lakini usiniambie nioshe vyombo tafadhali.
Hata vyombo kama si unatafuta kazi?
Ai, hii ni kunitu. Sasa hii unalipa pesa ngapi kwanza kabla?
Ah, mzee, hii kazi si mingi.
Si mingi kazi yote unasema si mingi. Hii unalipa pesa ngapi?
Hii nitakupatia 150.
Kijana kwani una huruma? Si nimekwambia mimi niko na familia na niko na bibi na ako na watoto wanne. Sasa watano ndio alipata juzi.
Wewe si umekuja kuuliza kazi? Aya, goja nikuelezee.
Huu ni watoto watano 150 nimetoka Elbagon.
Kwa hiyo 150
Sasa hata nitaenda na nini kweli Elbagon? Sasa hiyo 150 nanunua nini kweli?
kama hutaki kazi enda nyumbani kijana mzee.
150 si hata uongeze kitu.
Hata siongezi kitu kwa hiyo 150. Kwa hiyo 150 ni wewe unanunua sabuni na ununue Omo.
Ai, ai. Ai. Kijana kwani una huruma kijana, guy. Kijana mimi ni mzee, mimi ni kama baba yako kijana. Kwa nini unatake advantage yangu kijana tafadhali?
Hapa hakuna mambo ya sijui kijana ama mzee.
Na bado unaongezea nguo 150 na ninunue sabuni na Omo. Ah, kwenda, wacha hao watoto wakufe na shida. Ah. Wacha huo mdogo anyonye mamake.
Mzee,
Hii ni 150 hizi nguo zote, nguo pick up moja 150 na ninunue sabuni na Omo. Hii ni ujinga. Sasa 150 kweli hizi.
Unaona, hizi kijana kwani hata una adabu. Hizi viatu zote na hiyo nguo mita moja.
Eh, mzee usikuja kunitusia kwangu mzee. Si umekuja kutafuta kazi.
Ah, sikutusi lakini hata heshimu wazazi. Hizo hiyo pesa. Ah. 150 hizi nguo zote na ninunue sabuni.
Hata uko na bahati nimekupa 150. Kuna mwenye nampatia 50.
Sasa watoto wakufe na shida. Sasa hata wanyonye mama yao.
Eh, sawa. Wewe ukipata kazi kama ukusoma na unataka kazi, unataka ulipo pesa ngapi?
Hata yaani hivi ndio mnateka advantage ya watu vijana.
Enda nyumbani mzee. Na ufunge hiyo gate. Ama nikuitie polisi. Toka hapa mzee. Na venye unanuka jasho. Enda nyumbani.
Kijana, Mungu aliye juu amekuona kijana. Venye
Enda nyumbani wewe, enda nyumbani.
kijana ni mzee walika babako una Kai.
Unafanya hadi compound yangu inanuka. Enda nyumbani mzee.
Guo tukutuku mzima wa Kai ye.
Si ulikuja kutafuta kazi?
Huwezi ongeza ifike 300.
Eh, 300 hata mimi sikulagi 300. Enda nyumbani.
Mungu amekuona, Mungu amekuona kijana.
Please subscribe to our YouTube channel, Kinara wa Mistari. Thank you.